فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, swali lingine linasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba unisaidie swali langu, mtu akiharibu mimba yenye miezi miwili, je, anajitoharisha kwa nia ya nifasi au hedhi? Jawabu ni kwamba hili swali lina khilafu, na kwa sababu hakuna andiko la wazi juu ya masala haya, kilichopo ni ijtihadati na rai za wanavyuoni. Wako wanaona kwamba mwanamke akishashika mimba tu, basi kitakachotoka hapo kama itaharibika, basi mimba hiyo inahesabiwa kwamba ni nifasi. Wako wanaona hivyo, na wengine wanaona kwamba hapana, mpaka iwe kumetoka pande la damu, na wengine wanaona kwamba pande hilo la damu liwe tayari lishakuwa gumu kiasi cha kwamba lau utalitia katika maji ya moto basi haliyayuki. Hapo ikiwa taharibu katika hali kama hiyo, basi atahesabiwa kwamba hiyo ni nifasi. Na wengine wanasema hapana, mpaka liwe pande la nyama kabisa. Kwa hivyo akiharibu mimba katika hali hiyo ndio itakuwa ni nifasi. Na wengine wanasema kwamba pande la nyama hilo sharti yake liwe tayari lishakuwa na shepu ya mtu. Akiharibu mimba katika hatua hiyo itakuwa ndio tayari ni nifasi. Na wengine wanasema kwamba si kwamba limekuwa shepu ya mtu tu, bali liwe lishakuwa shepu ya mtu kakamilika, shepu yenyewe shepu ya mtu iliyokamilika tayari. Kwa hivyo katika hali kama hiyo akiharibu itakuwa hiyo ni nifasi. Na wengine wanasema hapana, mpaka iwe tayari unaweza kumbagua, hasa kama huyu ni mwanamume au mwanamke. Na kuna kauli nyingine zipo. Kwa hivyo si masala ya kukubaliana. Na samahatu Sheikh Al-Khalili azahu Allah Ta'ala katika fatawa zake anasema kwamba mtu akichukua kauli yote katika hizi basi hakuna mushkila. Akasema hivi kwa sababu hakuna andiko la wazi juu ya masala haya. Kwa hivyo unaweza kuchukua kauli yote ukategemea ukafanyia kazi. Umefahamiana? Kwa hali yote kukoga kama ni nifasi ni bora zaidi, utakuwa umetoka katika, umefanya kitu cha hadhari zaidi. Na kuna wengine wakaeka siku zake za nifasi. Kama atatoka damu basi ni siku 4, akitoka pande la damu siku 9, akitoka pande la nyama siku 14, ukitoka na mifupa lakini bado haijavikwa nyama ile haijawa na nyama siku 21, ikiwa tayari ilishakamilika kabisa atakaa siku 40. Taban anazungumzia yule mtu ambaye kwamba hana siku zake za nifasi. Mtu alikuwa siku zake anazijua za nifasi, basi ndio siku zake hiyo hizo. Na yote haya kama anavyosema Samahati Sheikh Al-Khalili si mambo ya andiko na jitihadati za maulama. Kwa hivyo anaona kwamba rai yote utakayochukua katika hizi ukafanya kazi, basi inshallah inakubalika, hakuna mushkila inshallah. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.